Dayosisi ni mfumo dume tu, wote tu ni wanaume tu, wote tu ni wanaume, huduma yote ni wanaume. Kweli kabisa kuna vitu hawatavipata na watavikosa katika huduma yao, kwa hiyo wanapungukiwa.
Ni makamu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania Askofu Dr. Dickson Chilongani wakati akiongea na wahudumu wanawake wa kanisa hilo kwenye kongamano la wachungaji wanawake, mashemasi na watawa linalofanyika mkoani Tabora, ambapo amewaasa kutojidharau, kwani kwa kufanya hivyo wanafungua mianya kwa baadhi ya wahudumu wanaume wasiowatakia mema.
Ni wachungaji wanawake wao wenyewe kujidharau. Hiyo mmeisikia eh? Yaani ninyi wenyewe kujidharau. Wewe umesoma, wewe una mwili wa nyama sawa na mwanaume, wewe umeokoka, wewe ni kasisi, wewe una parish na mwenzako anayo, lakini unajidharau. Sasa ukishajidharau, makasisi wanaume, wachungaji wanaume wana take advantage.
Chilongani ambaye pia ni askofu wa Dayosisi ya Central Tanganyika DCT akaanika changamoto hii.
Lakini ya pili, baadhi ya wachungaji wanaume kujiona wao ni bora kuliko wachungaji wanawake, na hivyo wanawadharau wanawake. Mimi sijui kama ni sawa, lakini ninavyoiona mimi. Yaani mnafanya nao kazi moja, mko wote mmesoma sawa, lakini yeye anajifanya anajua sana kuliko wewe, ana mamlaka sana kuliko wewe. Sasa hiyo ni changamoto ambayo tunaipata.
Na hapa askofu huyo akataja sifa hizi mbili ambazo wahudumu wanawake wanawazidi baadhi ya wahudumu wanaume.
Kwa mfano uvumilivu. Una mchungaji mwanamke, una mchungaji mwanaume. Sasa kwenye uvumilivu. Sasa hapa mimi nikasema sikumbuki kama kuna mwanamke mchungaji aliyewahi niomba nimpeleke parish nzuri. Wako hapa. Wako hapa, lakini toka nimeanza miaka 10 sikumbuki kama kuna mwanamke alikuja akasema, Baba Askofu, hii parish mapato sio mazuri, nipeleke parish nzuri. Sikumbuki. Wanapambana na hali yao mahali popote pale wanapoweza. Lakini wanaume wengi ni walalamishi wanasumbua mno. Kuna mchungaji mmoja aliomba kama miaka nani imepita nani kwamba sasa niko hapa umeniweka pale si nzuri nzuri tu kabisa ya kijijini. Wenzake wengi walikuwa wanalilia pale jirani, yeye anasema mimi naomba hii pale si unitoe unipeleke. Nikasema mbona wenzako hapa wanapenda nani? Anasema mimi siwezi. Na hawezi. Kwa nini? Ni pale si nzuri kama angekuwa anapenda mambo ya kazi, kama anafanya kazi ya kulima. Lakini yeye ni mwanaume, lakini huwezi kumkuta amechafuka. Yaani yeye akiamka ni piku kijijini huko, ni nywele, yani yeye ukimkuta huko kijijini utafikiri analipwa milioni 5. Kwa hiyo sasa hataki kuishi kijijini, anataka nimlete mjini. Na mimi nikasema nitakuhamisha, ila sikumleta mjini, nilimpitiliza nikampeleka kwingine. Sasa tena sasa hivi tena anasumbua tena, nihamishe hapa, mapato ni madogo. Na mimi nikasema sikuhamishi, pale si uitengeneze wewe mwenyewe ikae vizuri, ndio itakapokunufaisha. Bwana asifiwe. Lakini sijapata shida hii kutoka kwa kasisi mwanamke. Alafu nikaangalia tena swala lingine la uaminifu. Uaminifu na hasa katika mambo ya fedha. Mimi sikumbuki tena kama kuna mchungaji yeyote mwanamke ambaye nimewahi kumsimamisha kwa kutafuna fedha za sisi. Hakuna.
Lakini wanaume ni wengi. Ni wengi kweli kweli. Sasa ukiwa na wanaume na wanawake unaona tu kwamba hivi vipawa vinajitokeza hapa, vinajitokeza hapa. Nikiwa na parish hii nahitaji mtu mwaminifu sana. Unaona kwamba labda nimweke huyu, nimweke huyu, nimweke huyu. Lakini ukiwa tu na wanaume peke yake peke yake, basi inakuwa ni nguvu sana, ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi mkazo wangu ni kwamba ni vizuri kabisa tuendelee kuwatumia wanawake katika mazingira yetu.
John Israel, Banda Media, Tabora, Tanzania.